Kila binadamu ana bahati yake. Leo Simba walikuwa na bahati zaidi kwa sababu tumetawala mpira kwa takriban dakika 80, lakini alipoingia tu Ibrahim Ajibu Migomba basi akabadilisha upepo na wakaweza kupata goli. Lakini yote tumshukuru Mungu, na katika kumshukuru Mungu mwingi wa baraka na neema, tuwashukuru mashabiki wote, kuanzia mashabiki wa Simba, Young Africans na wanachama wote ambao wamefika. Mpira una bahati. Leo bahati ilikuwa yao. Bahati yao siku zote wanapataga sare. Tumshukuru Mungu, yani wamepata sare. Tuliwakalia kooni. Alipotoka Michael Sarpong tu upepo kabadilika. Alipotoka Faridi Musa mabeki wao wakaanza kurelax. Kwa hiyo sisi hatuna zaidi ya kumshukuru Mungu. Kikubwa tunaendelea mechi zijazo. Gepu la pointi sisi na wao liko pale pale. Maisha yanaendelea. Kuna maisha baada ya mchezo huu, na naamini kabisa kwa wote mashabiki wa Yanga tunaomba radhi kwa matokeo ya sare, kwa sababu leo siku ilikuwa ni ya wao ya tabasamu, ingawaje bibi yangu mdogo nyumbani ananiambia mechi sare. Mpira ni nafasi, unapopata nafasi unatumia, unapokosa ni mazingira tu ambayo yametokea. Hakuna mchezaji ambaye anaingia uwanjani kwa kutaka kukosa kufunga. Watu wote wanataka tupate ushindi, maisha yaendelee. Kwa kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tulichokipata, acha maisha yaendelee. Hakuna makando kando, very fair game. Na mpira ukichezwa hivi tutacheza na Simba kukiwa hakuna makando kando, ndio uwezo wao unapoishia. Si umeelewa vizuri? Vile nikilalamika makando kando nini, ndio hivi. Leo hakuna. Tuwashukuru sana TFF, bodi ya ligi, waamuzi, fairly enough, very fair, fantastic. Kama naweza kutoa alama natoa 99, moja namwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe mwingi wa baraka na neema. Lakini unaona pira kapeti imechezeka bwana, lakini namuombea dua Michael Sarpong arudi aendeleze mapambano. Sisi Yanga Afrika, wao wamepata sare leo, bahati yao, bahati yao. Raundi ijayo tucheze mpira hivi hivi na uamuzi wa hivi hivi, wanakufa. Acha kikosi cha Cedric Kaze kipatane hapa, upatano bado hapa.